Tumeingia jana katika mkoa wetu wa Songwe. Tuwashukuru sana kwa mapokezi na hamasa kubwa mlioionyesha toka tumeingia katika mkoa. Songwe naijua, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na nilikaimu huku wiki mbili katika mkoa wa Songwe. Nina historia nayo mkoa wa Songwe. Nilipokuwa mkuu wa mkoa, kwa maana mjumbe wa kamati ya siasa, tumeshiriki sana kikamilifu katika kupata uongozi wa CCM katika mkoa wa Songwe. Nilikuja kusimamia uchaguzi wa mwenyekiti wa mkoa wakati ule wa vijana, lakini pia Mulugo kule anakotoka Songwe nilishiriki kugawa mali za halmashauri ya Chunya na Songwe. Songwe oye! Kwa hiyo mkoa huu na ufahamu sana. Lakini la pili, lengo ya ziara letu ina mambo manne. La kwanza, kuja kuona uhai wa chama. Pili, maandalizi ya uchaguzi. Tatu, kuona utekelezaji wa ilani. Lakini la nne pia kupata kero na changamoto. Na changamoto ya kwanza tumeipata kwa Mheshimiwa Mulugo, ni sehemu ya changamoto tumeipokea. Kwa hiyo na sisi katika ziara yetu tunataka kukipa chama chetu heshima yake. Utaratibu wa chama chetu, ukiandaa ziara, fika katika ofisi ya chama, pokelewa, pokea taarifa zote ya chama na serikali. Huo ndio utaratibu wetu. Ndio maana mmemwona kamisa mkuu wa mkoa hajaeleza mengi hapa, kwa sababu taarifa yake ametukabidhi katika ofisi ya CCM mkoa, na jana ameeleza kwenye mkutano wa hadhara mambo mengi yaliyofanyika chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kizuri, kila utakayemsimamisha, kila kijiji, kila kata, kila jimbo, kila wilaya, kila mkoa, Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu nilikuwepo miaka 8 wakati wanaanzisha mkoa huu, nataka nikiri Songwe imepiga kasi kubwa ya maendeleo. Yawezekana nyie msijue, lakini nataka niseme Mama Samia kwa kazi kubwa aliyofanya katika mkoa wa Songwe, haina haja ya kuita huu mkoa ni kitindamimba. Mmepiga maendeleo makubwa sana. Yaani fedha za maendeleo katika awamu zote zilizopita, ni awamu hii ya sita Mama Samia Suluhu ametoa fedha nyingi sana za maendeleo. Lakini pia utulivu wa mkoa wa Songwe umekuwa wa hali ya juu sana kisiasa. Niliwaambia jana Tunduma, mnasema fedha nyingi zimeletwa, ni kwa sababu mmeweka wabunge wote wazuri wa Chama cha Mapinduzi, madiwani hivyo hivyo. Hawa wataongea lugha moja na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mabetri yako matatu, na katikati ukiligeuza tu tochi itawaka? Haiwaki. Na nyinyi mmeshapitia Mbozi huku mlishapitia, si ndio? Kwa hiyo sisi Wanyiramba tunasema bwana, utauliza tu kijiji unachoenda, lakini kurudi utarudi. Sasa hivi hatupaswi kuuliza tena. Kwa hiyo niwaombe sana, mafanikio yaliyopatikana katika mkoa huu tuendelee kuyasimamia, lakini siri yake ni umoja na mshikamano. Mambo mengi yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lazima katika kila ngazi tuyaseme. Kwenye kijiji una zahanati na kuna mtu anakuambia CCM haijafanya chochote, Muonyeshe zahanati. Kuna mtu ndio kunaweza kuwa na changamoto ya maji, lakini kuna maji yamechimbwa ya kisima na kuna bomba la mdundiko. Mwambie kuna maji haya. Kila kijiji kuna alama fulani ya jambo lililofanyika. Kwa hiyo wana CCM kwa kila ngazi tueleze mafanikio yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kila mwana CCM ngazi yoyote ile tutembee kifua mbele kueleza mafanikio bila aibu yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.